Mimi siko katika cycle ya Jux, siko katika cycle yake na vile vile siendani nao, hatufanani kwa wanaoyafanya mpaka kisura hatufanani, hatuendani yani.
Kabisa.
Mahojiano ambayo Ali Kiba ameyafanya na kituo cha Crown FM leo hii hapa bana yameibua vitu vingi sana bana. Mwijaku alikuwa anampiga na maswali left, right and center, na Ali Kiba mara hii bana aliamua kufunguka na kusema kila kitu ambacho anahisi kipo moyoni mwake. Sasa moja kati ya swali ambalo alikuwa ulizwa Ali Kiba ni kuhusiana na kukosa kualikwa kwenye harusi ya Jux na ukaribu wake pia na Jux. Akawa anasema kwamba Mwijaku akawa amemuuliza kuhusiana na kauli ya yeye kwa nini hakuonekana kwenye harusi ya Jux na kama wana ukaribu. Ali Kiba akafunguka na kusema kwamba yeye na Jux sio washikaji, yani akasema kwamba Jux ana cycle yake na Ali Kiba pia kuna cycle yake, na akasema kwamba yeye kama Ali Kiba hayuko kwenye cycle ya Jux na Jux hayuko kwenye cycle yake, kwa maana kwamba si watu ambao wanaendana, na akataja kwamba hawaendani kabisa kuanzia aina ya maisha ambayo wanaishi, aina ya yani lifestyle kiujumla, na pia akasema kwamba vitu ambavyo wanavifanya ni tofauti na vitu ambavyo yeye anavifanya, na akasema kwamba hawaendani hata kisura. Ehe, yani yeye pamoja na kundi lake, yani nazungumzia Jux na kundi lake, of course kundi lake ni akina Diamond na watu wote ambao walikuwa nao Uingereza na vitu kama hivyo, na watu wote ambao pia alialikwa kwenye harusi yake. Sasa akasema kabisa kwamba yeye na Jux hawafanani na hawaendani kwa chochote kile, na akasema kwamba kuhusiana na swala la kualikwa ama kutoalikwa, anasema kwamba hata yeye pia wakati anaoa hakumwalika Jux. Kwa hiyo Jux pia kuna point ya kosa kumwalika. Kingine ambacho Ali Kiba pia amekisema kuhusiana na Jux, anasema kwamba Mwijaku akawa amemuuliza kama endapo Jux anaweza taka kuingia kwenye cycle yake, akasema kabisa kwamba kila mtu anaishi maisha kwa namna ambavyo anaishi. Sasa yeye amesema kwamba Jux na kundi lake wanaishi kwa showbiz. Akasema kwamba pamoja na kwamba muziki unahitaji showbiz, lakini akasema kwamba yeye kama Ali Kiba maisha yake hayazunguki kwenye showbiz. Yaani mtu ambaye yuko simple na anaishi maisha yake hivyo na amefaulu kwa convince pia watu wakafanyaje, wakampenda na kumwamini kwenye kazi zake pamoja na lifestyle ambayo anaishi. Kingine ambacho nimekisema ni kwamba kwa mtu yote ambaye anaweza akachukulia kwamba Ali Kiba anaringa kutokana na muonekano wake na vitu kama hivyo, akasema kwamba kuringa bana ni maamuzi ya mtu, na akasema kwamba endapo mtu amechagua kuringa baada ya hustle, amesema kwamba kuringa kwingi huwa kunakuja baada ya mtu kupitia magumu mengi sana ya hustle na nini. Sasa akasema kwamba ukiona mtu anaringa bana baada ya kuhustle sana kupitia magumu sana, mwacheni aringe, sababu sometimes inaweza kaa ni kucelebrate to the kind of lifestyle ambao unaishi, lakini watu wengine wakawa wanachukulia kama unaringa, lakini ni ku appreciate sababu umetoka kwenye maisha magumu, mwisho wa siku umetusua, umefanikiwa, sasa unafurahia maisha yako. Sasa watu wengine wanachukulia kama ni kuringa. Sasa point tatu ambazo Ali Kiba amezisema hapa ni kwamba yeye na Jux sio washikaji, yeye na Jux hawaendani, yeye na Jux hawafanani, yeye ni Jux pamoja na kundi lake lote, na akasema kabisa kwamba yeye sio mtu wa showbiz tofauti na kundi la Jux, na akasema kwamba kuhusiana na kuringa, mtu yote ambaye anaringa baada ya hustle mwacheni aringe. Ndio makauli ama ndio maneno ambayo ameyasema Mfalme King Kiba kwenye mahojiano yake na kituo cha Crown FM wakati anatambulisha ngoma mpya ya Ubuyu. Lakini baadaye pia nitakuja kutambulishia na kuchambulia kiundani kuhusiana na video yake mpya ya Ubuyu, ngoma fulani hivi ya Singeli.